Naam, Isaya Benson Mwakilembe, mwalimu wa neno la Mungu. Vipi huko mliko ndugu yangu? Maana huku sisi tuliko tupo kama tupo, lakini tulikuwepo tu huko tutokako, duniani huko.
Mdau wetu mmoja kutoka IDF
Ndiyo,
akasema, alicomment, lakini huyu bwana anaitwa Martin Jackson akasema kuwa kuna makala tuliweka hapa IDM na NBN pia, akasema Vladimir Putin ni kiboko, anaendelea kuwanyoosha manyang'au.
ndiyo.
Huyu bwana akadai, akasema kuwa sasa nyinyi kazi yenu ni kumsifia tu, kumsifia, vita vyenyewe hata haviishi, mmekazana tu kusifia, na hivi ameshindwa kumaliza vita. Sasa labda nikuulize wewe ndugu yangu, hivi nani alimwambia kuwa vita waga vinaishaga? Kwa sababu hata mbinguni penyewe Mungu mwenyewe huyu Mungu mwenyewe, vita havijaisha bado mpaka leo na shetani. Sasa Putin amalize vita vya Ukraine kwa haraka ili iweje?
Ha, Mwakilembe, vita vina mambo mengi. Vikishaanza bwana, wakishaanza watu kumang'anywana, wiki ya kwanza, wiki ya pili, wiki ya tatu, mwezi. Hapa katikati kunakuwa na mambo mengi sana yamefanyika hapa katikati hapa ndani ya vita. Chuki zinaongezeka zaidi, visasi vinaongezeka zaidi, na kuviziana kunaongezeka zaidi. Hakuna vita ambavyo vilianza vikaisha kwa muda mfupi. Vita vya Iraki hatujui hata vimeishajeishaje. Hatujui mpaka leo vimeishajeishaje vita. Hatujui. Maana hata baada ya kunyongwa kwa Saddam Hussein, vita wakaibuka makundi si Islamic State. Hapo hapo Iraki hapo. Hapo hapo Iraki hapo. Saddam Hussein kanyongwa, nchi ikaparanganyika. Watu wakatafutana, wagawanyika. Hawa kule, hawa huku, hawa kule, hawa huku. Likaibuka kundi hawa wanajiita Islamic State. Wakasambaa Islamic State, wakataka kuingia Iran ikashindikana. Wakasambaa mpaka Syria, wakaenda wapi? Mpaka kaskazini mwa Afrika, mpaka Afrika Mashariki na Kati, Islamic State, mpaka Marekani, mpaka Ulaya. Makala tunanielewa. Tukasikia matukio ya kujitoa mwanga Ufaransa, matukio kujitoa mwanga si Ujerumani, wakasambaa vibaya mno. Yote hayo ni matokeo ya kuuawa kwa Saddam Hussein, nchi ambayo ikawa imepoteza mwelekeo. Watu wakawa na hasira, ikabidi waunde umoja wao wa Islamic State. Lengo lao kubwa ni kwa nini Marekani ameingia Mashariki ya Kati? Lengo lao kubwa ni kuanzisha mataifa yatakayofuata misingi ya Kiislamu. Sijui wameishia wapi mpaka hivi ninavyoongea leo. Hapo Iraq usalama hakuna, usalama ni mdogo Iraq hakuna, nchi haijajengwa mpaka leo. Tunazungumzia vita ambavyo viliibuka mwaka 2000 na ngapi na tatu huko, 2001, 2003, 2006, 2007, Saddam Hussein tuko naye. Miaka miwili baadaye mwaka 2009 vikaanza vita vingine, 2009 Mwakilembe vita vingine vikaanza Syria. Maana Syria imeanza 2009 Syria. Vimepigwa pale vuguvugu hilo. Hatujakaa sasa Syria 2010 Libya hii hapa. Maana Syria ndio walitangulia kabla ya Libya. Miezi 9 baadaye Muammar Gaddafi hayupo. Mpaka sasa hivi Libya haifai. Haifai Libya. Wamejitenga Benghazi kivyao, akina na nani si huku na kule. Serikali inayotambulika na Umoja wa Mataifa ambayo haitambuliki, wapo hapo nchini Libya. Misri anaingilia kati, Umoja wa Mataifa ueleweki, vurugu, hakuna amani tena Libya. Hatujui vita vimeshaishaje, hatujui vita vimeshaishaje Libya. Tukajua Gaddafi ndio tatizo. Gaddafi ndio tatizo bana, wakamua Gaddafi. Haya, baada ya kuua madaraka Gaddafi mwaka 2010, miaka 12 baadaye bado Libya haieleweki. Kwa hiyo vita viishi hivi hivi.
Mimi mwenyewe na Mwakilembe tunatamani sana kwamba huenda hivyo vita vingeisha jana, lakini sasa tutafanyaje sisi?
Aha.
Tunatamani na ndio imekuwa ndio hoja yetu kubwa hapa ndani kwamba kwa nini vita viishi? Kwa nini Vladimir Putin amalizi vita? Huyo ndugu yetu huyo afahamu kwamba hata sisi wenyewe ndio hoja yetu hiyo kila siku. Kwa nini vita viishi? Tumechoka watu kuuawa.
Eh.
Bwana mmoja akaniuliza kwamba, akaniambia mchambuzi mahiri.
Mhm.
Mchambuzi mahiri, tunaomba tuambie mchambuzi mahiri, hivi wamekufa wanajeshi wangapi? Yeye jamaa anataka kujua tu kwamba wamekufa. Yaani hana issue nyingine, anataka kujua kwamba wamekufa wanajeshi wangapi.
Yaani akimaanisha nini sasa?
Wamekufa wangapi nchini Ukraine wanajeshi?
Sawa, akimaanisha nini? Kuwa yeye anafurahi wakifa.
Anataka tu kujua wamekufa wangapi.
Eh.
Basi tu, yani kwamba yeye mpaka sasa hivi tuambie wamekufa watu wangapi? Ndio lengo lake hilo. Anataka kujua kwamba wamekufa watu wangapi.
Okay.
Ndio lengo lake hilo. Sasa ndugu yangu Mwakilembe,
Eh.
Namwambia kwamba wamekufa watu zaidi ya 800,000 pale sasa hivi pale nchini Ukraine. 800,000.
Eh.
400,000, 370,000 mpaka sasa hivi ni majeruhi. Hawana viuno, hawana mikono, hawana pua wengi. Yaani majeruhi.
Mhm.
Taarifa za mwisho kulingana na Stoltenberg na Ursula yule mama ambaye alichanganya akasema amekufa 100,000 Ukraine, amekufa 100,000 nchini Urusi. Sio kweli, uwiano hauwezi kuwa sawa. Unaonyesha kwamba wazi wanajeshi wa Ukraine wanakufa wengi zaidi kuliko wanajeshi wa Urusi.
Ndio.
Na ni wenyewe Wagner 21,000 wamekata moto. Wagner. Haya, wengine si 25,000 majeruhi wako, yani hawana viungo.
Mhm.
Majeruhi wa kutosha wanatibiwa wa kutosha, wakipona wanaendelea mzigo, wakipona wataamua wenyewe, waendelea shughuli zao nyumbani kwao, wakalee familia zao.
Mm.
Vita vikianza Mwakilembe, kuisha ni mtiti. Kuisha ni mtiti. Kwa sababu tunasema kwamba usitafute amani wakati wa nini? Wa vita. Wajumbe wamewaua wajumbe. Watu wajumbe wa kwanza kusuluhisha mgogoro kati ya Urusi na Ukraine wameuawa kwa kupewa sumu. Sawa. Wajumbe wengine wamezuiliwa, acheni wapigane, acheni wapigane. Nyinyi mnahusika vipi? Hapo nataka amani, amani pelekeni kwenu. Pelekeni kwenu amani huko. Ha, nataka amani, unajua tutakufa na njaa, mkafia huko huko.
Mm.
Hakuna anayejali utakufa na njaa wewe, hakuna anayejali kama unakufa kufa.
Mhm.
Hakuna anayejali. Watu na malengo yao. Na Mwakilembe vile vile vita vinaishije? Haviwezi kuisha
Mhm.
kwa sababu Mwakilembe ukiangalia, angalia Ukraine walisaini sheria nchini kwake
Ndio.
ya kwamba Ukraine hakuna mtu yoyote anayeruhusiwa kuingia kwenye makubaliano ya amani na Urusi. Au mtu yote haruhusiwi.
Mhm.
Haruhusiwi. Ndugu yangu Mwakilembe. Kwa hiyo sasa utafanyaje Mwakilembe?
Mhm.
Utafanyaje katika mazingira hayo? Anauliza vita vitaisha lini? Haviwezi kuisha leo, na vikiisha wote, vikiisha hata yeye mwenyewe pia hatajua kama vimeisha, kwa sababu atakuwa ameshasahau kama vita vinaendelea au vimeisha au havijaisha, atakuwa ameshasahau.
Mm.
Pia vile vile Mwakilembe, Marekani hataki vita viishe.
Kwa nini? Kwa sababu ya faida na biashara anayofanya.
Faida anayopata pale, matangazo ya silaha zake, pesa anazopata pale. Haya, lengo kumdhoofisha Vladimir Putin Urusi, lengo kutengeneza mazingira magumu kwa mwanadamu ili tumpigie magoti yeye, tumwabudu yeye, sababu taifa kubwa. Lengo hawamtaki Vladimir Putin madarakani, visasi, chuki za kudumu za muda mrefu, wanataka kurudisha maeneo yao, wanarudisha hayo maeneo, kupunguza idadi ya watu duniani, kusambaza magonjwa, kuanzisha mifumo mipya ambayo hatukuizoea hapo kabla, kuanzisha sheria mpya za kivita ambao hapo kabla watakuwa nazo. Huyo ndio Marekani. Ili yeye aendelee kuwa kile juu zaidi, lazima taifa moja lishuke chini.
Lengo kubwa ni kumshusha Urusi chini, abaki China. Baada ya Urusi kunyong'onyea kwa yuko dhaifu, watahamia China tena.
Eh.
Ndio lengo kubwa la Marekani. Hapo malengo hayajatimia bado. Kwa nini vita viishe leo wakati malengo bado hayajatimia, Mwakilembe?
Mhm.
Haiwezekani. Malengo hayajatimia. Malengo ya Urusi hayajatimia. Malengo ya Ukraine hayajatimia. Malengo ya Marekani hayajatimia. Umoja wa Ulaya bado wanawaza, wanafikiria mara mbili mbili. Hawataki kuamini kama amepigwa.
Mhm.
Ni hatari sana ndugu yangu Mwakilembe. Kwa mwambie ndugu yetu kwamba bado vita vinaendelea na bado majeshi yameendelea kumiminika na Zelensky bado ameendelea naye kusanya majeshi zaidi, na Marekani ameshapeleka kifurushi kipya cha milioni 400 dola za Kimarekani. Bado Abrams zinapangwa kwenda mapema mwezi wa 8 wa 9, Abrams itaingia pale. Ndivyo jinsi ilivyo ndugu yangu Mwakilembe. Kwa mwambie kwamba ndugu yetu kwamba vilivyoanza alikuwa anajua vinaanzaje.
Hapana.
Alikuwa anajua vinaanzaje. Sasa kuisha pia anaweza sijue.
Hapana.
Kuisha ni mpaka pale ambapo malengo atakapotimia, Marekani atakapokamilisha malengo yake na Ukraine atakapokamilisha malengo yake. Ama vita hili viishe kama mmoja auawe, ama Zelensky auawe, au Marekani aingie kiongozi rais mpya mwenye sera mpya, hapo huenda vita vikaisha. Lakini akiendelea kuwepo Biden, akiendelea kuwepo Zelensky, sawa, bora Biden aondoke, Zelensky abaki. Biden akiondoka, akiingia Trump, vita vimeisha. Lakini Zelensky akibaki, Biden akibaki, Zelensky akabaki, vita vinaendelea kuwepo. Mimi nikushukuru ndugu yangu Mwakilembe. Au kuna lingine bwana?
Hapana, ni hiyo tu.
Nikushukuru sana ndugu yangu.